Angalau wajua mzee anaweza kuwa, mpatie mic mzee wangu. Mpatie mic. Mzee wangu Kimani.
Yeah.
Kwanza mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo.
Ndio.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa kwa sababu wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, wacha kwanza tuweke, yani wacha kwanza kidogo angalau tuangalie katika andiko la Mungu linatufundisha nini. Mwalimu, nipigie Waefeso mwalimu 4:5.
Waefeso
Waefeso 4:5, alafu tumpee kipaza sauti mzee wetu ili tuweze kuongeleshana mawili matatu kwa ajili ya maneno ya Mwenyezi Mungu jioni hii njema ya leo. Waefeso 4:5.
Waefeso 4:5 inasema, Bwana mmoja,
Safi. Kwanza nasema Mungu ni mmoja. Mpe maiki mzee wangu. Katika andiko ambalo limo kwenye kitabu cha Mungu linasema Mungu ni mmoja, na wewe na imani ya kuwa Mungu ni mmoja,
Mmoja. Kabisa, mimi na imani.
na mimi nami na imani ya kuwa Mungu ni mmoja. Malizia, mpatie kipaza sauti amalizie. Twende.
Imani moja.
Mpe imani ya Mungu
Ni moja.
ni moja, sawa? Kwa hivyo tumekubaliana kwanza, katika andiko linaanza linasema Mungu ni mmoja, tukakubaliana kuwa Mungu ni mmoja. Pale bado vile vile Biblia inasema imani moja, na wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
Moja. Muislamu.
Imani zilikuwa ngapi?
Imani ni moja.
Imani moja kwenye Biblia, sawa? Yaani andiko la Mungu limehakikisha kuwa imani ni moja.
Ni moja.
Sasa swali linakuja, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, hizi ni imani ngapi?
Mbili.
Lakini imani ya Mungu, yani Mungu anasema, yani dini yake ni moja.
Ni moja.
Tunaona sasa. Sasa wapi pameharibika? Mpaka mimi na wewe, hali ya kuwa aliyetuumba mimi na wewe Mungu ni mmoja na bado dini yake ni moja, lakini mimi na wewe tumekuja kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu tayari tunaanza kuhitilafiana. Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Sasa pengine tusaidie mzee wangu.
Yeah. Rudia.
Yaani Mungu mwenyewe anasema kwanza dini yake ni moja.
Ni moja.
Sasa swali nakuuliza, kwa sababu wewe ni mzee ambaye umepita katika umri wangu, sawa? Sasa pale Mungu anasema kwanza dini yake ni moja, kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema Mungu ni mmoja, sawa?
Ni moja.
Baada ya andiko likasema dini ni moja.
Ni moja.
Sasa ndio maana mimi kupitia andiko hilo ndio maana tumekuja hapa ili wewe mzee pamoja na mimi tuangalie ni wapi tumekosea, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema dini ni moja. Sasa wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Sasa mzee wangu, hebu tupe fursa, wapi pengine wewe yani katika vitabu vya Mwenyezi Mungu umeangalia angalia ukapata kweli hapa pengine huenda pengine Waislamu wanakosea, yani uturekebishe.
Hai, siwezi kukosoa dini.
Huwezi kosoa.
Siwezi kukosoa dini lenu.
Ni kweli, ni kweli.
Hapana.
Sasa kidogo mzee wangu, labda pengine uko na swali la kuwauliza Waislamu,
Ate rudia.
yaani uko na swali la kutuuliza sisi Waislamu, kwa sababu wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, na umepata fursa nzuri, watu wa Narok wamejitoa msikitini pale, tumekuja katika viwanja hivi, lengo na madhumuni kufundishana. Kweli sio kweli?
Vile nimesema mimi ni Mkristo na nyinyi ni Waislamu, na mimi siwezi kukosoa dini lenu.
Ya, ni kweli.
Mungu, hata ni nyinyi sioni kama mnakosoa dini ya Wakristo.
Hatukosea, yani hatukosoi.
Nyinyi kile mnafanya ni kuhubiri
Tunahubiri
na mnahubiri jina la lile limeandikwa
kwa vitabu, kwa vitabu.
kwa kitabu.
Kweli, kweli mzee wangu.
Kwa hivyo hakuna kitu mimi naweza sema kuhusu ile hii kitabu.
Ni kweli.
Hii kitabu vile imeandikwa ndivyo mnasoma.
Ni kweli.
Kwa hivyo naendeleeni na kufundisha watu dini.
Asa kidogo kidogo pengine nakufahamisha kitu. Yesu, unamwamini Yesu?
Kabisa sana.
Unamwamini Yesu? Na hata pia mimi ambaye ni Muislamu bado namfuata Yesu na namwamini, sawa? Sasa labda pengine tumuulize Yesu, mpe hiyo, tumuulize Yesu kidogo tu, angalau wewe mzee wangu tujadiliane. Mwalimu, sasa tumuulize Yesu, wewe Yesu vipi mambo yako vipi?
Naam.
Nipige 18:19 Yohana. Kumuuliza Yesu.
18:19 Yohana.
Kwa mujibu wa maandiko, wacha tumuulize Yesu mbele ya Narok hapa. Wewe Yesu unasema nini? Nipige 18:19 Yohana. Safiri mwalimu.
18:19 Yohana inasema, basi kuhani mkuu akawauliza,
Safi. Akamuuliza.
basi kuhani mkuu akamuuliza.
Safi.
Yesu akamjibu, Mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nilifundisha katika sinagogi.
Safi. Twende safiri mpe. Yesu anaulizwa mbele ya Narok, mfano kama hivi, anaulizwa na kuhani mkuu, anaambiwa kwanza, mpe maiki, chukua mzee wangu. Yesu anaulizwa mfano mbele ya Narok, aliulizwa akaulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Kidogo simu pengine inamtatiza. Yaani shika simu la kidogo, tunakuhitaji mzee, ili angalau tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu aliulizwa mbele za, yani aliulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Yesu akasema mimi nimezungumza na ulimwengu waziwazi, sawa? Akasema siku zote nilifundisha wapi? Kwenye masinagogi. Yaani kwa majina tu, tujuane kwa majina. Unajua sisi sote ni Waafrika. Haya. Sasa Wakristo wangapi wamefika kwenye mkutano huu? Ukiwa ni Mkristo kwanza nyosha mkono. Ukiwa ni Mkristo, Mkristo wa kweli hafai, yani Mkristo wa kweli nyosha mkono. Mkristo wa kweli nyosha mkono mahali popote ulipo pale. Ukiwa wewe ni Mkristo nyosha mkono. Kidogo kakangu njoo nisalimie. Namuona ndugu yangu hapa, mashallah. Bwana ndugu zangu wazuri. Habari yako?
Nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Bakar. Wewe unaitwa nani?
John.
Vizuri sana. Tuseme ukiwa na marafiki zako wawili na John, umeenda mahali tuseme kama Narok, umetoka Mombasa umekuja hapa Narok, na unajua uko na marafiki zako wawili, ukifika pale utasalimia mmoja na utasalimia wote wawili?
Wote wawili.
Wote wawili, kwa kuwa
Wote ni marafiki.
sasa mimi ni rafiki yako, ni rafiki yako tena kijana mwenzako, naomba msalimie kakangu pale kidogo, na naenda kumsalimia kidogo kakangu yule, angalau naye ajisikie, sija akasema yule John amemsalimia Abubakar na hali ya kuwa mimi Yakobo niko hapa. Salimie, hebu mpe mic. Mambo ni mazuri, lakini
Yo.
ajisikie huru katika mkutano gani? Mkutano wa maneno ya Mwenyezi Mungu, mkutano ndugu yangu.
Tunamwamini Yesu.
Sisi Waislamu tunamwamini Yesu. Muislamu bila kumwamini Yesu, kwanza huyo Muislamu Uislamu wake utakuwa na mashaka. Muislamu anaamini manabii wote, akiwamo wa kwanza Adamu mpaka Yesu huko, wote anawaamini. Tofauti akiwa Muislamu amesimama lakini haamini hata nabii mmoja, hamwamini hata Yesu, huyo Uislamu wake kwanza uko na mashaka.
Sawa.
Aha.
Sina swali lingine.
Kuna swali lingine. Sasa wajua sisi tunamwamini hivi. Sasa sikiza kitabu kinasema nini? Mwalimu, nipe 14:6 Yohana.
Naam. 14:6 14:6 Yohana inasema Yesu inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
6 Yohana. Safi. Aha. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Mpe. Yesu anasema, kwanza andiko linasema, kajibu akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Sawa kweli sio kweli John?
Ni kweli.
Wewe ni mtu, si ndio?
Ndio.
Na mimi ni mtu.
Ndio.
Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mimi.
Hiyo ni andiko, si ndio? Sasa Yesu makusudio ya hiyo andiko ilikuwa inamaanisha sisi kwanza, wakati tunamwamini Yesu kwanza tutakuwa tunakanyaga ndo tunaingia, yani tutamkanyaga Yesu ndo tuende kwenye ufalme wa mbinguni, ama Yesu alikuwa anatufundisha nini?
Kwa anawafundisha.
Yaani Yesu alikuwa anatufundisha nini? Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Sasa ndio nakuuliza, Yesu alikuwa anamaanisha mimi na wewe tumkanyage ndio tuende kwenye ufalme wa mbinguni, ama Yesu alikuwa anamaanisha nini?
Alimaanisha lazima umwamini kwanza ndio uende mbinguni.
Kwanza hiyo andiko Yesu katika 14 hapo moja inasema Yesu alisema msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu na niamini na mimi. Hiyo hatujakataa. Sasa swali linakuja, habari yako ndugu yangu? Karibu. Haya, sawa. Sasa wakati Yesu pale anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, alikuwa anamaanisha sisi tumkanyage ndio tuingie kwenye ufalme wa mbinguni, ama Yesu alikuwa anatufundisha nini?
Alifundisha kuwa kama unataka muamini Mungu lazima uamwamini yeye kwanza ndio umwamini Mungu.
Ni kweli.
Ndio uwe karibu na Mungu.
Ni kweli. Sasa katika kumwamini kwanza ni kufanya nini yani? Kumwamini kwake ni nini? Kumwamini kwake ni kufuata mafundisho yake. Kumwamini Yesu ni kufuata taratibu na mafundisho aliyoyafanya yeye, kwanza matendo aliyofanya yeye na vile vile yani matendo aliyofanya yeye na vile vile katika maamrisho aliyotuamrisha sisi tuyafuate. Kweli sio kweli? Sasa sikiza hapa mwalimu, hiyo 18 19 Yohana.
18 19 Yohana inasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
19 Yohana. Safi.
Endelea msomaji, vipi?
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi.
Haya, mpe ndugu John. Ndugu John, Yesu anasema hivi, aliulizwa mbele ya kuhani mkuu akasema, mimi Yesu nimezungumza na ulimwengu. Aliulizwa mbele, yani habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Sawa sasa.
Sawa.
Kwa hivyo Yesu akawa anatakana jibu sahihi. Yesu akasimama kidete akasema, mimi Yesu nimezungumza na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi.
Sinagogi.
Katika sinagogi. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sasa nini maana sinagogi? Kwa sababu Yesu anasema siku zote mimi nalifundisha kwenye sinagogi. Nini maana sinagogi?
Ni nje ama mahali alikuwa.
Haya, sasa wewe unasema ni nje. Kati ya mimi nikiongea na Biblia ukiongea, tufuate nani?
Hebu rudia swali.
Kati ya mimi nikiongea na wewe ukiongea na vitabu viongee, tutafuata nani?
Vitabu.
Vitabu. Haya, mpe huyu. Nini maana sinagogi?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Safi. Aha. Kwa hivyo sinagogi, mpe huyu. Sinagogi kumbe ilikuwa ni msikiti.
Msikiti.
Na Yesu anasema siku zote nafundisha wapi? Kwenye sinagogi. Sawa?
Ndio.
Kumbe Yesu alipokuwa anafundisha alikuwa anafundisha wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwenye msikiti.
Ndio.
Na wewe unaenda kanisani, mimi naenda msikitini. Inamaanisha wakati wa Yesu, Yesu alikuwa anafundisha mafundisho yake wapi?
Msikitini.
Na wewe unapata mafundisho yako wapi?
Kanisani.
Sasa inamaanisha wewe na Yesu tayari wewe ni mpinga Kristo. Kweli sio kweli?
Sio kweli.
Pale Yesu anasema siku zote mimi nalifundisha wapi?
Msikitini, sinagogi.
Kwenye sinagogi ambapo ni msikiti. Na pia mimi mafundisho yangu mimi Abubakar nayapata wapi?
Msikitini.
Na wewe mafundisho yako nayapata wapi?
Kanisani.
Sasa inamaanisha mimi na wewe, yani kati ya mimi na wewe wapi ambapo tunapata mafundisho hayo sahihi ambayo Yesu aliyafundishia?
Lakini mafundisho ambayo nayapata kanisani si mafundisho na ambayo yamepotea.
Oh, mafundisho ambayo mwalimu wangu labda pengine kidogo hujasahihishe. Anasema mafundisho na mimi katika kanisa sio mafundisho ambayo yamepotea, yaani anapata mafundisho ya ukweli pale kanisani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu ambao kama bado hawajabahatika kwa Waislamu, basi nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao au pamoja nanyi. Ndugu yangu, ujambo ndugu?
Ndio. Jambo.
Ndiyo, kwa majina mimi naitwa Ustadh ama Mwalimu Abubakar. Wewe unaitwa nani?
John.
Bwana John, asante sana, ubarikiwe.
John, ulikuwa unaulizaje?
Mafundisho ambayo nayapata kanisani si mafundisho ambayo yatanipoteza, hiyo ni pia ni njia ya kwenda kwa ndio.
Ya kwenda uzimani, sio? Asante. Hebu nikuulize, tunavyojua sisi kuna manabii waliotumwa na Mungu ulimwenguni, takriban manabii 124,000, wakiwemo manabii 25 peke yake waliotajwa katika Qur'ani, sawa eh?
Ndio.
Na katika hao manabii kuna Nabii Isa au Bwana Yesu. Pia vile vile katika Biblia kuna manabii waliopewa vitabu vya Mungu. Je, nabii yupi ambaye kwamba alikuwa ni Mkristo? Unisaidie na mimi leo nifuate hayo mafundisho kanisani, kwa maana haiwezi kunipoteza.
Yesu.
Mafundisho eh? Yesu alifundisha katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Msikiti. Na wewe unasema unakwenda kanisani, kweli si kweli?
Ni kweli.
Hebu angalia mafundisho moja ya Yesu aliyofanya msikiti. Karibu karibu ndugu yangu, karibu sana. Kesho tunawaalika kesho rasmi, alika pia wachungaji wenzako waweze kuja, tunawakaribisha. Asante. Iko hivi maandiko katika kitabu cha Biblia ambayo kwamba Biblia ndio mwongozo au vipi?
Ni kweli.
Asante. Wewe unafahamu ya kwamba katika mwongozo wa Biblia manabii ambao kwamba walitumwa na Mungu ili kuongoza wanadamu katika upeo wa Mwenyezi Mungu walikuwa walikuja na imani moja, kweli si kweli?
Ni kweli.
Wewe unasema imani ya kanisani iweze kukupoteza, si ni kweli?
Ndio.
Hebu sikia Yesu anasemaje, mpe wewe. Nisomee kitabu cha 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema.
Inasemaje?
Inasema 17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Upi huo? Nani? Mpe. Biblia imesema unapotaka kupata uzima wa milele, sharti ya kwanza ujue Mungu ni wa kweli, pili ni wa pekee. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Je, wewe unajua Mungu ni wa pekee?
Ndio.
Unafahamu hivyo?
Ndio.
Hebu Mhubiri 4:7. Hebu soma kitabu cha Mhubiri 4:7. Kama kweli wewe unaamini Mungu ni wa pekee, leo utajua kwamba wewe unafundishwa mafundisho yaliyo sahihi katika sehemu inayojulikana sehemu ya ibada kama vile kanisani. Inasemaje?
Mhubiri 4:7. Naitafuta.
Pata mwalimu hapo, ukwenda haraka haraka tu. Kitabu cha Mhubiri. Ama hapo utasaidiana kule, usaidie upande hii. Mhubiri 4.
Haya, Mhubiri 4:7 kwa wale wenye kuandika kitabu cha Mhubiri. Acha nikukamatie mwalimu wangu Abubakar.
Kwa hivyo ndugu yangu ambaye kwamba anaitwa John anajadili na mwalimu anaitwa Abubakar na amekubaliana na mimi ya kwamba mafundisho anayofundishwa kanisani haiwezi kumpoteza. Tumeanza na andiko katika 17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee tena wa kweli. Sasa tunajadili kuhusu pekee. Pekee maana yake ni teremka.
Safi, nasema Mhubiri 4:7 kwa wale wenye kuandika inasema, kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua, kuna mtu aliye pekee, kuna mtu aliye pekee, aliye peke yake, wala hana wapili wake.
Ndiyo. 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 Aliye peke yake, ndiyo, mpe. Kumbe ukisikia peke yake hana wa nini?
Mlinzi wake.
Wa pili, yani pekee ni moja. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, hana wa pili. Sawa? Mpatie malize, teremka.
Inaendelea kusema hana mwana wala ndugu.
Ndiyo, mpe. Huyo wa pekee hana mwana wala nani?
Wala ndugu.
Na tumeambiwa Mungu ni wa nini?
Wa pekee.
Kumbe Mungu wa pekee hana nani?
Hana mwana wala ndugu.
Na wewe unatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu anakuwa si wa nini?
Eh?
Kwa hivyo huyo Mungu ambaye kwamba ni ana mwana hana, anakuwa si wa nini?
Si rudia tena swali.
Tumekuta aliye peke yake hana nini?
Hana mwana wala ndugu.
Na wewe umesema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo huyo Mungu wako ana wapili wake, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa maana Mungu wa kweli hana nini?
Hana mwana wala ndugu.
Na wewe wako nayo nini?
Mwana.
Ana mwana, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo si wa nini? Huyo ambaye kwamba ana mwana si wa nini?
Eh?
Huyo Mungu ambaye kwamba ana mwana si wa nini?
Si wa pili.
Yaani hapo mwalimu ungekuwa unampa mtu maneno kidogo anajielewa, anafahamu tunakwenda wapi.
Endelea kusema.
Yaani angalia, akiwa hapo unajaribu kumweleza jinsi maandiko yalivyosema.
Safi, nasema kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua.
Ndiyo.
Kuna mtu aliwa pekee wala hana mwana wala hana ndugu.
Hebu mpe mic. Mungu wa pekee hana nini?
Mwana wala ndugu.
Na wewe Mungu wako anayo nini?
Naye mwana wa pekee.
Anao mwana wa pekee. Kwa hivyo anakuwa yeye Mungu si wa nini?
Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli hana nini?
Mwana.
Na wewe Mungu wako anayo nini?
Mwana.
Kumbe anakuwa si wa nini?
Si wa pekee.
Mpe huyo sasa, unaona unakuja sasa. Kumbe yale mafundisho unafundishwa kwamba Mungu anayo nini kanisani, mpe.
Anaye mwana wa pekee.
Asante. Na Biblia imesema Mungu hana nini?
Mwana wala ndugu.
Kumbe ukifuata mafundisho ya Biblia Mungu hana nani?
Mwana wala ndugu.
Lakini wewe mafundisho katika sehemu za ibada kwamba Mungu anayo nani?
Mwana.
Kumbe hayo mafundisho sio ya nini?
Ni ya kweli.
Sio ya nini? Mpe, wewe unaamini Mungu ana mtoto kweli si kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Asante. Mamake Yesu anaitwaje?
Yesu ni
Yaani mwalimu pia unanielekeza. Yaani huyo mwana, yaani Mungu, sawa eh? Ana mwanae. Si ndio unasema hivi?
Ndio.
Sasa wewe hebu mpatie huyo. Tuangalie.
Naam.
6:16 Timotheo wa kwanza.
6:16 Timotheo wa kwanza. Kwa wale wenye kuandika 6:16 Timotheo wa kwanza niko pale. Nasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Nakupata mwalimu. Ndiyo. Timotheo wa kwanza ngapi? 5 2:5.
2:5, 2:5. Safi. Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasemaje?
Kwa wale wenye kuandika Timotheo wa kwanza 2:5. Niko pale mwalimu wangu, nasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Nakusubiri. Ndiyo. Ndiyo. Nani huyo?
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi ndugu yangu?
Ni mmoja.
Na mpatanishi anayepatanisha wanadamu na Mungu ni wangapi?
Mmoja pia.
Mwanadamu nani?
Yesu Kristo.
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Anarudi ama arudi?
Atarudi.
Yuko wapi sasa hivi?
Anarudi ya
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko mbinguni.
Aha. Sasa uko mbinguni yuko kama nani kule?
Kama mfalme tu.
Kama mfalme tu. Hebu mpe huyo. 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ya Mitume. Kwa wale wenye kuandika.
Yasemaje?
Kuna mkereketo pale. 7:55 Matendo ya Mitume kwa wale wenye kuandika.
Mkaribishe, mkaribishe.
Safi, nasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Teremka. Akifanyaje? Ndiyo. Akauona utukufu wa Mungu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa Mungu, wa kuume wa Mungu, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Akasemaje? Na nini? Ndiyo. Wa nini? Mpe kipaza sauti. Aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Asante. Na andiko la kwanza tulilolisoma inasema kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu Kristo nani?
Kristo Yesu.
Na Yesu yuko mbinguni, kumbe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hapo andiko limesema mwana wa nani katika mkono wa kiume?
Wa Adamu.
Wa Adamu. Asante. Anarudi ama arudi?
Anarudi.
24 25 Mathayo. Umesema yuko wapi ndugu yake?
Ndio ni hapo nyuma.
Ndugu yangu huyu.
Karibu ndugu yangu, ndio ni wewe.
Safi, nasema
Ndugu, ujambo? Ubarikiwe sana. Haya maneno ya Mungu tu, si vita. Naomba tuamkuone, tujuane na sisi pia. Tusalimiane. Tumeamrishwa tupendane. Asante. Karibu sana. Naona kama si mgeni katika macho yangu. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani? Simon. Simon. Kuna John, kuna Simon na kuna Petro pia. Dakika yetu imebaki dakika chache tu. Naomba kidogo kama unaweza kuuliza jambo lolote, itakuwa ni faida kwa wasikilizaji wetu. Pengine yule yuko pale pengine afahamu zaidi na wewe unafahamu zaidi. Naomba dakika moja tu yako.
Karibia hapa.
Dakika moja tukaribia kwa mwalimu pale.
Karibia. Unajua amekaa sana pale, anaona ndugu yake haendi sawa. Karibu na upande huu. Pate fursa nzuri. Ndugu John huyu.
Weka chini alafu uje uchukue nani?
Hai.
Naambia weka chini alafu uje uchukue. Mpe ndugu yangu hapo.
John.
John. Asante sana. Kabla sijarudi kwa ndugu yangu, hebu John nifahamishe kwamba unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Kwa maana makanisa yako mengi tu, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Yahweh, kuna Redeemed. Karibu.
Mimi naitwa Simon.
Simon. Asante, karibu sana. Tunakusikiza.
Kanisa.
Acha nikuongezee kidogo.
Mimi ni Mwadventista.
Mwadventista.
Wale uliwahi nifukuza hapa, hata leo utanifukuza.
Nakufukuza kwa nini ndugu yangu?
Miaka 2 iliyopita ulinifukuza katika.
Sasa basi wakati huo pengine ilikuwa tu ni muda umekwisha au hakuna jambo lingine, lakini leo sikufukuza. Alafu kesho pia tunaalika kama kuna Adventista wenzako, tungependa tuwe na mjadala. Kuna walimu hapa wanapenda mjadala sana. Kama Makori yuko, kama nani, ndio nani yule mwenzako yule mwingine?
Mimi ni mgeni Narok, kwa hivyo sijui watu.
Asante. Swali lako.
Okay, kabla nikuulize swali, nilipata ukiambia huyu ndugu kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Yaani sio mimi nimesema, maandiko ndio yamesema ya kwamba yeye ni mwana wa Adam.
Okay. Yesu mbali na kuwa mwana wa Mungu, yeye pia ni Mungu.
Oh.
So,
ubarikiwe.
Na wase ni your situation.
Ndio.
Yeye si mwana wa Mungu tu, bali yeye bado ni Mungu.
Okay. Sasa
Hebrews chapter
Waebrania.
Yeah.
Ndugu yangu amekuja na tuna dakika 10 zilizobakia. Naomba atumie dakika hizo 10 vizuri. Anasema Yesu si Mungu tu, bali pia si mwana wa Mungu tu, bali pia ni Mungu. Ametoa kifungu katika Waebrania, hajataja ni fungu la ngapi. Karibu.
1:8, hebu soma moja nane.
Anasema Waebrania 1 mstari wake ni wa 8, si ndio? Asante, nasema Waebrania 1 mstari wake ni wa 8, anasema lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni chako cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Haya, mtu wa Adventista.
Hapo tumesikia kwanza, huyu ni Mungu anaongea. Hapo juu ameongea kwa habari za malaika, sasa amefika kwa habari za mwanawe. Wewe unaelewa?
Mwana wa nani?
Kwanza kutoka juu alikuwa anazungumzia habari za malaika, akawaambia we malaika hivi na hivi. Alipofika kwa Yesu akaanza kumuita Mungu. Kwa hivyo nafikiria, hebu soma tena.
Haya, inasema Waebrania 1:8 inasema lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi koma Mungu ni chako cha milele na milele.
Nani anaongea hayo maneno?
Nisaidie ndugu yangu, wewe ndio umetoa fungu.
Ni Mungu anaongea hayo maneno.
Anasemaje?
Anasema kwa kitu, naomba nisome.
Atasema mwenyewe. Kuna kitu pengine anapoteza pale katikati, anatamani.
Hapo sawa, lakini sasa ndio tuende na wewe. Anasema lakini kwa habari za mwana asema.
Naomba songe hapa. Wakuja tu hapa. Ndio iwe rahisi sauti kusikika na pia vile vile. Shika kiti. Haya.
Asante.
Sasa huyu ni Mungu anaongea, anasema na kwa habari za malaika asema, hapo ni verse 7,
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
afanyaye malaika wake kuwa pepo. So hiyo ni Mungu anasema kwa habari za malaika. Na sitaki hapo sasa, nataka hapo next.
Aha.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Kwa hivyo yeye amemuita Mungu. So Yesu ni Mungu. Na tukirudi John chapter 1 verse 1 inasema, in the beginning there was a word and the word was with God and the word was God.
Abubakar, wasemaje? Unajua sikuelewi. Hebu mpe msomaji wangu hapo.
Andiko limejieleza vizuri, inakoma.
Njoo njoo huku.
Twende.
Njoo, njoo njoo. Tafadhali. Wajua tukiwa walimu, kila mwalimu anajua jinsi. Kwa hivyo njoo muendelee.
Endelea tu.
Njoo malize.
Inshallah malizia, malizia.
Ustadh Yakub, tafadhali.
Soma John chapter 1 verse 1.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwalimu wa Kikristo ametoa Waebrania 1:8 akasema Yesu ameitwa Mungu, lakini kuna kitu moja ambayo mwalimu wa Kikristo hajui. Wale ambao wanamtumikia Mungu kwa mujibu wa Biblia wanaitwa miungu pia. Mwalimu wangu Kutoka 7:1. Musa pia kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu aliitwa Mungu. Mwalimu wangu
Kutoka 7:1.
Kutoka 7:1.
Kutoka 7:1 kwa wale wenye kuandika. Safi, niko pale nasema, Bwana akamwambia Musa,
Ndio. Mungu akamwambia Musa, angalia,
angalia, nimekufanya wewe
wewe Musa, nimekufanya kuwa kama Mungu kwa Farao.
kuwa kama Mungu kwa Farao.
Kwa hivyo Musa alitumwa kama kwa hivyo Musa alitumwa kama Mungu kwa Farao. Kwa hivyo kwa sababu Musa alikuwa anamwakilisha Mungu, ndo akapewa hiyo cheo, lakini sio ati yeye alikuwa ni Mungu. Sasa tuulize wanafunzi wa Yesu, je, wanaamini Yesu ni Mungu? Mwalimu wangu 2:22 Matendo
Naam. Matendo 2 mstari wake ni 22.
2:22 Matendo,
Matendo 2:22 kwa wale wenye kuandika.
ndiyo.
Sasa tunasema, enyi wanaume wa Israeli,
Hapa mkubwa wa wanafunzi wa Yesu anaongea, nasema sikilizeni, waume wa Israeli, endelea.
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu
Yesu wa Nazareti, mtu kwanza, wanasema ni mtu ambaye alidhihirishwa kwenyu na Mungu.
na Mungu
Kwa hivyo alidhihirishwa kwa wanadamu na Mungu. Endelea.
kwa miujiza
Kwani akapewa miujiza na ajabu, na akapewa na ishara
na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu,
kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua.
kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Sawa, mpe. Wanafunzi wa Yesu waliamini Yesu ni nani kwa mujibu wa hiyo andiko?
Wanafunzi wa Yesu kwa ajili ya hili andiko.
Waliamini Yesu ni nani kwa mujibu wa hiyo andiko?
Naomba arudie.
Sawa, rudia.
Mahali
Sasa tunasema, enyi wanaume wa Israeli,
Enyi wanaume wa Israeli na Wanarok,
sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu
Yesu wa Nazareti, mpe. Walisema ni nani?
ni mtu.
Mpe.
Before nimpe, kabla nimpe, kabla nimpe.
Mpe, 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 malizia andiko. Sawa sawa.
Kuna wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake, watu husema mimi ni nani? Wakajibu, wakasema, wengine wanasema wewe ni Elijah,
Wakajibu. Sawa, tupe andiko.
wewe ndio uko na andiko. Mimi si mwalimu kama vile ulivyosema, mimi ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu.
Mimi
Kwa hivyo mimi nikiparaphrase, wewe utatoa andiko.
sawa, endelea. Endelea.
Lakini Peter akasema wewe ni mwana wa Mungu, na Yesu hakukataa.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo Petro alisema ukweli.
Yohana 1:49.
Yohana 1:49. Wale wenye 49. Yohana 1:49 kwa wale wenye kuandika. Safi,
Anasema Yesu aliitwa mwana wa Mungu na hakukataa. Endelea.
Nasema Nathanieli akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu?
Akamjibu, Rabbi, Yesu anaulizwa, wewe ni mwana wa Mungu? Ikiwa ni mwana wa Mungu, inafaa Yesu ajibu aseme mimi ni mwana wa Mungu. Ikiwa ni mwana wa Adamu, inafaa ajibu aseme mimi ni mwana wa Adamu. Endelea.
Ndiye mfalme wa Israeli.
Ndiye mfalme wa Israeli.
Yesu akamjibu,
Yesu anatoa jawabu yake, akamwambia kwa sababu
akamwambia, kwa sababu Yesu akamjibu akamwambia, kwa sababu nalikwambia, nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa
nalikwambia, endelea, utaamini, Kwanza Yesu anamwambia utaona mambo makubwa kuliko haya, kumaanisha kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni maneno makubwa, makufuru makubwa.
kuliko haya.
Endelea.
Akamwambia, amina amina nakwambia,
Yesu akamwambia, amin amin nakwambia,
mtaziona ishara mbinguni
mtaziona ishara mbinguni zimefunguka, na malaika wa Mungu wamekuwa wakishuka
zimefunguka, na malaika wa Mungu wamekuwa wakushuka juu ya mwana wa Adamu, Wa Adamu.
juu ya mwana wa nani? Ilikuwa ajibu kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Akajibu yeye ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mpe.
Hiyo ndio basi nilikuomba.
Sawa, nipe nafasi yenye unasema.
Nilikwambia mimi ni mwanafunzi, mwalimu, lakini kwa sababu hiyo kesho nakupa. Lakini kwa leo nilikuwa nimesoma nisomewe Yohana 1:1.
Sawa, mpe asome
Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
Yohana 1:1 kwa wale wenye kuandika. Nasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Kwanza Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwanza kuna neno ambayo ilikuwa kwa Mungu. Endelea.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno Mpe ajenge swali yake.
Neno ni nani katika hiyo context?
Labda niambie neno ni nani?
Neno ni Yesu.
Neno ni Yesu.
Yeah.
Kwa hivyo kulingana na wewe Yesu ni Mungu.
Sasa hapo inasema hilo neno ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa hivyo kuna neno, ngoja. Kuna neno ambayo ilikuwa kwa Mungu, si ndio? Hao ni wangapi?
Sorry?
Unasema kulikuwa na neno ambayo ilikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo kuna neno na kuna nani?
Hakuna Mungu.
Hao ni wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa hivyo wewe unaamini Mungu wangapi?
Mwana wa Mungu ni Mungu.
Andiko gani nasema?
Kwa sababu mwana wa ng'ombe ni ng'ombe.
Andiko gani?
Si sawa?
Mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, endelea.
Mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, mwana wa Mungu ni Mungu.
Mpe Marko 6:3.
Marko 6:3 kwa wale wenye kuandika.
Anasema mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, kwa hivyo mwana wa Mungu ni Mungu. Marko 6:3.
Safi, nasema Marko 6:3 anasema kwa wale wenye kuandika. Nasema huyu si yule seremala mwana wa Mariam na ndugu yake Yakobo na Yose.
Inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yake Yakobo. Kwa hivyo anasema ye huyu si yule seremala mwana wa Mariamu. Mariamu ni mwanadamu ama ni Mungu? Mpe.
Mariamu ni mwanadamu,
Kwa hivyo Yesu ni nani? Ni mwana wa nani?
mwana wa Mariamu.
Mwana wa Mariamu.
Nataka nikuulize swali moja tukimaliza, najua mnaenda kuomba. Nisomewe John chapter 17 verse 5.
Sawa, Yohana 17:5 nikimalizia.
Haya, Yohana 17:5 kwa wale wenye kuandika. Anasema someo Yohana 17:5.
Yohana 17:5.
Safi, nasema na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule
kwa utukufu ule Uliokuwa nao pamoja nawe.
Uliokuwa Mpe ajenge swali.
Swali langu ni je, Yesu akiwa na baba yake mbinguni kabla ya dunia kuumbwa, alikuwa mtoto wa nani? Alikuwa mtoto wa Maria?
Hapo kuna mahali imesema alikuwa mbinguni, alikuwa mwana wa Mungu mbinguni. Mpe arudie andiko.
Nasema 17:5 Yohana nasema na sasa Baba unitukuze mimi.
Na sasa Baba Kwanza inasema na sasa Baba unitukuze mimi. Kwa hivyo kuna Baba ambaye anamtukuza anamtukuza Yesu.
Yes.
Endelea.
Unitukuze mimi pamoja nawe, kwa utukufu ule uliokuwako pamoja nawe.
Pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwako pamoja nawe. Kwa hivyo huyu anasema alikuwa na utukufu. Enda 22 hapo hapo.
22. Nasema nami utukufu ule ulionipa
Nami baada, kwa hivyo hiyo utukufu aliyopewa
nimewapa wao.
akapatiana hiyo utukufu. Kwa hivyo kama hii utukufu ndio nafanya useme Yesu ni Mungu, Yesu anasema hii utukufu aliwapa nani? Aliwapa wao. Acha nimkaribishe mwalimu wangu.
Huku nijibu swali. Yesu akiwa na baba yake alikuwa amezaliwa na Mariamu? Utanijibu kesho. Kesho nitakuja.
Karibu, karibu. Haya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Allahumma ja'alna nuran wa fi shumai nuran wa fi taqwa nuran.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu fikum, jazakallahu khair.